Sasa bwana daktari, nimekuja hapa kwa sababu nataka nikuambie kitu kimoja. Tumewaita ndugu za huyu bwana, lakini wote wamesema kwamba hawana mpango wa kuweza kumzika huyu bwana, sio ndugu yao, wamemkataa na wakasema ni kutokana na unyama huyu bwana aliowatendea. Kwa hiyo wamesema kwamba serikali ichukue jukumu la kuweza kumzika huyu bwana, na sisi kama jeshi la polisi tunasema kwamba huyu bwana atazikwa na manispaa kwa sababu watu wake wote wamemkataa.
Lakini bwana Afande, inawezekanaje mtu mwenye mali zote hizi aweze kuzikwa na manispaa? Ni kitu gani ambacho aliwafanyia ndugu zake kiasi kwamba wakatai kuja kuchukua mwili wake na kwenda kuzika? Kwa sababu huyu sasa hawezi kujitetea, hawezi kuongea kitu chochote, eh? Yaani wameamua kabisa manispaa iweze kumzika ndugu yao kuliko wao kuweza kuchukua mwili na kwenda kuzika. Hii inashangaza sana. Hawa ni ndugu wa namna gani? Wana kweli huruma na huyu ndugu yao?
Sasa bwana daktari, ukiniuliza mimi hayo maswali nitashindwa kuweza kukupatia majibu, kwa sababu ndugu wenyewe wamesema kwamba huyu bwana alikuwa ni mwizi, na ukiangalia vile vitu ambavyo tumekutana navyo, huyu bwana alikuwa na mambo mengi. Hatujui ni watu gani bado wanaoshirikiana nao, aliokuwa anashirikiana nao, kwa sababu bado tunaendelea kuchunguza swala lake. Lakini kwa sasa ili asiweze kukaa hapa hospitalini, itabidi manispaa iweze kumzika. Mimi kuhusiana na mahusiano na ndugu zake, hilo sio jukumu langu wala kazi yangu. Mimi na kazi yangu ni hii ambayo nimekuja kuifanya hapa.
Tunashukuru bwana Afande kwa kutuletea taarifa hizo, kwa sababu kwa kweli tulikuwa tumebaki njia panda na hatujui ni kitu gani cha kuweza kufanya, na kwa sababu wewe tayari umeshatoa amri hiyo, basi manispaa wanaweza wakaja hapa muda na wakati wote na kumchukua na kwenda kuzika. Lakini mimi kwa kweli ni kitu ambacho kimenichanganya na kunishangaza binafsi yangu, mtu ambaye kiukweli ametafuta ama amefanya vitu vyote hivi, kutakuwa kuna kitu kiko hapo kimejificha.
Unaendelea vizuri na mtoto tumboni pia anaendelea vizuri. Endelea kula matunda, mboga mboga na virutubisho vyote vya kuweza kumfanya mtoto aweze kuendelea kukua vizuri na kupata uzito ambao unastahili. Lakini pia nilitaka nikuambie kitu kimoja. Hivi una taarifa za yule mgonjwa ambaye mlikuwa mnakuja kumuona hospitalini hapa amefariki? Na kwa sasa tunatafuta ndugu wa huyo mgonjwa. Lo, Mungu wangu! Ina maana ile ajali ilikuwa ni mbaya kiasi kwamba mpaka amepoteza uhai wake. Na familia yake iko wapi? Ina maana hakuna mtu yeyote ambaye amekuja kumuona hospitalini tokea siku zote hizo ambazo amelazwa hapa. Yaani mimi nashangaa sana. Ina maana huko anakokaa anakaa na nani? Kwa nini hakuna mtu ambaye amekuja kumtafuta? Kiukweli hii inasikitisha sana. Sasa mmefanikiwa kuweza kumpata ndugu yake yeyote ambaye mmemweleza taarifa hizo? Ni kweli ajali ilikuwa ni mbaya sana. Kwa vyovyote vile asingeweza kupona. Na mtu pekee ambaye tuliamini kwamba angeweza kutusaidia ni yule daktari wako ambaye mlikuwa mnakuja na kukutana na kuzungumza, Dr. Grace. Lakini Dr. Grace ni kama na yeye aliamua kuacha kila kitu. Sijui ni nini ambacho kimempata. Kwa kweli nashindwa kuelewa. Wewe tambua tu kwa sasa tunafuatilia ndugu zake, na kama unajua lolote tafadhali tusaidie, itakuwa ni vizuri. Kwa kweli mimi sielewi. Nitafahamiana wapi na watu ambao mpaka wana magari mjini? Mimi mwenzako nina Christmas moja tu hapa mjini, hata ya pili bado. Jamani, ni mpita njia ambaye nilikuwa napita njia nikiwa na maswaibu yangu kama wapita njia wengine, na kwa kweli haikuwa kitu kirahisi. Lakini kama ametangulia mbele za yake, ameenda kupumzika, jamani tumuombee tu, na kama ni ndugu zake hata watapatikana. Yaani mama yako kaenda kutafuta eti kabegi kapya. Mama yako huko mjini anafikiri kwamba anaenda sijui wapi, mpaka mia kabla za stendi ndipo atakaposhika adabu. Yaani anavyohangaika utasema sijui anaenda wapi, kumbe mjini. Na huko mjini kwenyewe ajui hata mia anakaa wapi, anafanya nini. Yaani mama nakwambia tena, angalia sija kakaa akalia. Lakini mimi najiuliza mdogo wangu, sasa akimkuta tena Mia mambo yamehangaika, kichwa kiko vizuri.
Atafanya nini mama yako? Nani atamsaidia kumfunga kamba?
Ila na hiyo pesa mama anayoenda kununulia mabegi, si angetuachia sisi hapa nyumbani? Tujimele wakati hayupo. Tukanunue minyama yetu wenyewe tupike hapa, na kwambia tena tunakula vya kukaanga kanda tu. Huku vikachumbari kidogo, huku visoda kidogo, si mama hayupo. Atasema kwamba tunachezea pesa saa ngapi? Yeye aende huko mjini akakutana na hicho ambacho mimi anachomuitia. Sijui anaitia na nini. Mungu tu amsaidie. Na mamako mjini kwenye mwisho ameenda lini? Asije akafika huko mjini wakamnyang'anya kila kitu na huyo Mia mwenyewe asimuone.
Nakwambia tena hapo ndo litakuwa balaa zaidi. Balaa balaa tena balaa sana. Kwa sababu nakwambia tena, hey, mambo yatakuwa magumu. Hey, mtu atapauka. Yaani kitu kitamkuta mtu. Yaani mamako akamnyang'anya kibegi chake. Kwanza hapa inabidi tumpe tekniki ya kuficha pesa kwenye maziwa ama avae mbukta atumbukize huko pesa. Maana yake kafika mjini mara wamekuwa kibegi. Kwa sio anamuona wakuja huyo anakamba mguuni. Mamako mwenyewe kuchangamka hajachangamka, wakati wote kakaa kama analia.
Ndiyo, na lile pesa ambalo analo kama la kupigana taekwondo lile ndio ambalo avae. Lile litamsaidia, nakwambia tena, wakikimbia na kibegi, pesa zitakuwepo kibindoni. Angalau nauli ya kurudia nyumbani atakuwepo nayo. Sasa afike kisimu kenyewe kile kafunga sijui na manati ile, sijui kafunga na raba bendi, basi shida tupo nakwambia. Hey, wakikichukua kile kisimu, hey, degedege imempata huko huko mjini. Lakini tumwombee afike salama na tukute kweli yaliyomo yamo, sio ukichaa dada yako.
Mama la mama, umerudi mapema? Yaani nilijua kwamba utasubiri mpaka marehemu aweze kuzikwa, na hatimaye yani umeenda na kugeuza one time.
Kwani wewe huyo marehemu wewe anakuhusu? Alikuwa ndugu yako? Bwana unaonekana kama unamjali marehemu sana, kama mlikuwa mnafahamiana. Eh? Kwa nini nilikwambia kwamba mimi naenda kwenye mazishi? Si nilikwambia kwamba nafika hapo mara moja, kuna kitu ambacho natakiwa nikakifanya na kurudi? Au kuna fusta ulikuwa unafanya huku nyumbani kwangu? Kwa sababu vipi mtu anarudi nyumbani kwake na kumuuliza maswali? Au nilitakuwa nimtafune marehemu? Nimeshakwambia mimi sijaenda kuzika na sina ndugu, alikufa kitambo.
Lakini mama la mama, wanasema samehe mara 7 70. Ni kweli yawezekana labda ndugu wanaweza wasipatane. Ina maana hiki ulicho kifanya mimi dada yangu anaweza kunifanyia hivi? Eti kwa sababu tulikuwa tuongei, labda tulikuwa tuna matatizo, siku yangu ya kufa akakataa kweli kunizika. Mama la mama, mimi naona hili kama familia sio kitu kizuri, kwa sababu yule ni marehemu tayari, ameshakufa, hawezi tena kuongea, alafu ameacha mali. Labda ungechukua zile mali zingepunguza hasira.
Yaani wewe unachokiwaza ni mali tu, unatoa macho kama utami wa chemli, kama taa la kandili. Wewe unachokiwaza ni mali. Kama upatani na dada yako akikataa kuja msibani kuja kuzika, alaumiki mtu. Hakuna ndugu mzito sasa hivi, eti udugu udugu ni zda mzito. Wewe heshimu kila mtu, hujui nani atakaye kusaidia. Huyo ndugu yetu sisi ndiye aliyetusababishia matatizo ya kutosha, na ndio aliyefanya familia yetu kasambaratika na wengine kufa. Nikazike nini? Atakufa atazikwa, na mimi nitakufa nitazikwa na watu walionizunguka.
Hii ni ajabu kabisa. Duniani watu wako tofauti sana. Kiukweli mimi nisingefikiria kwa jinsi maisha yalivyonipeleka, kwa jinsi ambavyo maisha yalivyoniendesha katika hichi kijiji. Kwa kweli mimi ningeona hiyo ni fursa yangu na nafasi yangu ya mimi kuweza kuishi vizuri, kwa sababu mama la mama, wewe tayari una mjengo bwana. Kuzaliwa kwa matajiri ni tofauti na kuzaliwa kwa maskini. Sisi tunapigania ugali wakati wengine wanatupa majengo.
Hebu wacha mimi nikapumzika, usiniletee uzwazwazwa wewe. Wacha kuniletea uzwazwazwa. Wacha usipambane kama mwanaume weza kujisimamia wewe mwenyewe na kupata vya kwako, unakaa unamendea mendea vitu vya watu.
Dameda, itakubidi uwe na roho ngumu kwa ajili ya mtoto wako, itakubidi upambane. Sasa huyo baba uliyeenda kwenda kumletea hizo shida zote katika ofisi yake ni wa kazi gani? Wewe mwenyewe uliamua kwenda kujitupa kama samaki na ukaliwa. Sasa umeenda kumwambia kwamba una picha zake, ndicho atakachokuwa anatuma watu kuja kukutafuta. Na usishangae ungekaa hapo mjini angekuendesha mbio akakuua bure. Dameda, najua sasa hivi unatamani kuweza kupata pesa nyingi, lakini huu sio wakati wake. Hivi Kashata, unajua yule baba alitumia hali ambayo niliyokuwa nayo ili aweze kunilaghai, alinirubuni. Sidhani kama ni akili zangu mimi ningekubali kuweza kulala na yule baba. Nimetumia tu njia ya kuweza kumdanganya Ili niweze kupata pesa, na nilikuwa nimeshapanga kwamba ningepata hiyo pesa ingekuwa ni pesa ya mtaji. Sikujua kama yule baba ni muuaji, ana mbinu nyingine. Amenitumia watu waweze kuja kunikamata. Sijui alitaka kunifanya nini. Na ndipo nilipotoroka pale nilipokuwepo, nikaenda kwenye hoteli nikashindwa kulipa, wakanikimbiza. Shukuru Mungu alikukimbiza. Sasa hivi tungekukuta huko gerezani. Na nani ambaye angeweza kukutoa? Unafikiri huyu baba yangu Sokomoko angeweza kweli kuja kukutoa kwa maneno haya aliyokuwa nayo? Dameda, usije ukafanya vitu ambavyo utakuja kujilaumu baadaye dadangu. Tafadhali. Kilichokukuta tayari kimesha kukuta. Yaani wewe ni kama mwanajeshi huko vitani. Inabidi ujipange kwa ajili ya mtoto wako. Usije ukaanza kumpa mtoto wako shida bure. Nauli si umesema sijui hela ya kusoma anayo. Wewe jipange upate pesa ya kuishi. Najipangaje hapa kijijini? Kuna vitu gani ambavyo unaweza kuvifanya hapa kijijini? Hali yenyewe ndo kama hivi. Watu wote wanajuana. Ni biashara gani utakayoanzisha wasikukope wakakumaliza? Baba yako mwenyewe unamuona. Hutwa kucha kunisakama. Nitawezaje mimi kuweza kuendelea? Nimemkumbuka sana mume wangu Kisesa. Labda Kisesa angekwepo, haya yote asingenipata. Nisingeweza kulala stendi. Nisingeweza kupata fedhea ambayo nimepata mimi kukimbia hotelini usiku usiku. Ya fedhea ambazo nimeshapitia ni nyingi, sijapata kuona. Lakini fedhea ulizitaka mwenyewe dada yangu. Wacha nikwambie kama anavyosema Sokomoko. Hizi ulizitaka mwenyewe. Ulivyoingia katika ile ndoa na kwenda kukaa, ukapata yani umekaa tu unamtegemea mwanaume alete alete alete. Kuna leo na kesho dada yangu, wewe sio Mungu, hupangi mipango. Angalia sasa umebaki hapo, huna chochote. Mwanaume kaondoka, hata kadi yake ya benki yenyewe hujui ilipo. Huna taarifa zozote za huyo mwanaume. Sasa alikuwa mume wako, alikuwa ni mpita njia ama alikuwa nani? Maanake mimi nashindwa kuelewa dadangu. Tayari tatizo limeshatokea. Utakanga hata vitumbua, hata miogo pia.
Madina, mtoto aliyoko tumboni kwako umedai kwamba ni wa kwangu, na kijiji kizima kinatambua kwamba mimi ndiye ambaye nimekupatia huo ujauzito. Sasa kwa sababu uliamua kuwaweka wazi na kumwambia kila mtu kwamba huo ujauzito ni wa kwangu, mimi nakukaribisha nyumbani kwangu. Lakini tambua kitu kimoja, tokea ujana wangu mimi sijawahi kubebesha mwanamke mimba. Nimetafuta mtoto kwa muda mrefu mpaka mke wangu aliamua kuniacha na kwenda kuhangaika huko. Wewe umesema kwamba umebeba mimba yangu, mimi ndo ambaye nimekupatia ujauzito. Nakubaliana na wewe, karibu nyumbani kwangu, lakini siku utakapozaa huyo mtoto aje wa tofauti, mimi na wewe tutaelewana.
Hebu usinichanganye bwana. Kwanza mimi ilitokea vipi mpaka nikalala na wewe? Uliniwekea madawa? Yaani nilioacha vijana wote huko mtaani, nikaja kutembea na mzee. Tena tumefanana wote rangi. Baba, tafadhali. Hebu niache, mamangu ameshakubali kabisa kuweza kunilea. Usinifate. Mtoto wako. Mimi nilikuwa nasema tu ili kuweza kujitakatisha. Lakini kama mamangu amekubali mimi kuweza kukaa nyumbani kwake, sihitaji kwenda kwa mwanaume kama wewe. Ujana wako ulikula na nani? Uzee uje ummalizie Madina.
Wakati ulipokuwa unalala na mimi hukujua kwamba mimi ni mzee? Uliniona kwamba nina sura ya kijana eh? Madina, wewe ndo ambaye ulikuwa unakuja kukusanya 200 300 kutoka kwangu ili na wewe uonekane kama msichana ndani ya wasichana katika kijiji hiki. Leo unaniambia kwamba mimi ni mzee? Wakati nilipokuwa na wadhifa wa mwenyekiti ulikuwa unajipitisha na kujigongesha kwangu kila wakati, na ulisahau ni wapi ambapo tulilala mimi na wewe. Ilikuwa ni kule mashambani. Mashambani kwa mama yake Marco ndipo tulipokutania na yalikuwa makutano yetu. Au nataka nikukumbushe vizuri? Usitake kuniuzi. Nimesema kama ujauzito uliobeba ni wa kwangu, nitashukuru Mungu na karibu nyumbani kwangu nikulee mwenyewe.
Huu ujauzito ni wa Marco, wala hata sio wa kwako. Tafadhali toa kabisa katika akili yako kwamba huu ujauzito ni wa kwako, na ujauzito nimeubeba mimi. Hakuna tumbo limehamia katika tumbo lako. Ungekuwa wa kwako, ungekuwa umeubeba wewe. Tafadhali usije ukanifuatilia. Kwanza hata marafiki zangu wakija wakiniona nimesimama na wewe watashangaa, huyu mzee katokea wapi? Kwa nini umekuja kuolewa na mzee? Yaani mimi nije nikae eda? Mimi nije nioe ancestor? Eh? Eti babu, ulikuwepo wapi enzi za ujana wako usiweze kubebesha watu mimba? Maana yake mbegu huna. Nenda kapande mahindi na miogo, hiyo ndo kazi ambayo unayoiweza. Naomba unisaidie kitu kimoja. Nimekuita hapa Adelaida kwa sababu sina mtu mwingine ambaye naweza nikamuomba msaada ambao nataka kukuomba. Kwa kweli nimeomba niweze kupatiwa sehemu pale sokoni, angalau hata niweze kuweka biashara yangu, kwa sababu nimejitahidi kuweza kutafuta kazi, lakini hakuna kitu ambacho kinafanya kazi, na naona tunaendelea kupoteza muda na pesa Za nauli kila wakati kwenda kwenye maofisi ya watu kuomba kazi. Na mipango yangu ya kuanzisha biashara ilikuwa nimetenga kiasi fulani, lakini naona kimezidi. Adelaida, naomba uniongezee pesa, alafu biashara ikishakuwa vizuri nitakurejeshea pesa. Ana, mimi nikukopeshe pesa? Umesahau dadangu ni kazi gani ambayo mimi nafanya? Au umesahau kwamba mimi ni secretary? Mshahara wangu ni mdogo sana, haujai hata kibaba, haujai hata kidogo. Kwa nini umesahau hilo? Nilikuomba nafasi wakati zilipotoka uweze kunibadilisha kutoka kwenye secretary kwenda kwenye nafasi nyingine, lakini ulikataa. Ulifurahia mimi kuweza kukaa pale na kupokea mshahara wa hali ya chini. Angalia sasa, leo hii ningekuwa nakusaidia. Kwa hiyo Adelaida, unaamua kuniadhibu. Nimekuja kwako kuweza kuomba msaada. Sasa wewe ni kitu gani ambacho unaweza kunisaidia? Bwana Adelaida, kila kitu kwako wewe huwezi kunisaidia. Eh? Yaani nikija na matatizo na wewe unaongeza matatizo. Hata kama huwezi kumsaidia mtu kitu, ni kumwambia tu ukweli kwamba bwana, mimi kwa sasa sina, kuliko kuanza kunikumbusha vitu ambavyo vimeshapita. Unaniona mimi nikiwa na kazi? Labda wewe nilikulinda kuto kuweza kupata hizo kazi nyingine, labda ungekuwa katika nafasi ambayo mimi niko. Sio kukuadhibu, nakwambia ukweli Ana. Unapokuwa unapatiwa nafasi, saidia wale ambao unajua kabisa kesho na kesho kutwa utakuja kuwaomba msaada kama unavyoniomba mimi. Ana, wewe ulikuwa ni bosi mkubwa, una mshahara mkubwa, lakini umeshindwa kusave hata pesa kuweza kukusaidia. Unataka mimi nikusaidie? Hiyo pesa mimi natoa wapi? Kwani usingeenda kwa rafiki yako Imelda ama ukaenda kwa Kibiriti Ngoma, labda angeweza kukusaidia. Wao wana mshahara mkubwa zaidi kuliko mimi. Niseme tu hivyo. Una lingine? Sijui hata ni kwa sababu gani nimekuita hapa. Sina lingine, unaweza kwenda. Nitatafuta mtu mwingine wa kuweza kumuomba. Kibiriti Ngoma, si tulisema kwamba tutakuwa tunaongea nyumbani? Umemaliza kazi zako? Ndiyo, nimeshamaliza kuweza kufanya kazi, lakini pia kuna kitu ambacho ni lazima niweze kuzungumza na wewe, na usijali kuhusiana na mimi, huu ni muda wangu wa break, ndio nimeamua kuja kwako kuweza kuzungumza nawe. Huwezi amini, mama eti amenitafuta. Mama akaanza kulia na kuniomba msamaha. Nikashangaa ni kitu gani tena hiki? Akasema eti amekuwa akinikosea, kwa hiyo inabidi nimsamehe na niwe nampa taarifa za nini kinachoendelea huku mjini. Nikasema au amemsikia baba kwamba amesema labda nimepata kazi, ndio maana amerudi kwa namna hiyo, kwa sababu najua mamangu huko kijijini ana madeni sijapata kuona. Kibiriti Ngoma, hiyo ni familia yako. Mimi siwezi kuingilia chochote katika familia yenu na sijui namna gani ambavyo mnavyoishi. Mimi ninachoweza kukushauri ni kitu kimoja tu. Yule ni mzazi wako, ni mama yako, ndiye ambaye aliyekuleta duniani. Wewe angalia na akili yako uweze kumsamehe. Kama amekuomba msamaha wa dhati kutoka ndani ya moyo wake, unaweza kumsamehe Kibiriti Ngoma, kwa sababu tunaambiwa tusamehe mara 7 70, na nadhani kwa kumsamehe hautopungukiwa na kitu chochote. Kinachonisikitisha zaidi, baada ya msamaha atataka pesa. Mimi namjua mamangu vizuri, na pesa yenyewe afadhali akafanyia vitu vya maana, atakwenda kulipa madeni. Ni bora hayo madeni apambane nayo mwenyewe na mimi niweze kuwasaidia kuweza kubadilisha maisha ya nyumbani. Lakini eti kusema nimpe mamangu pesa, yaani babangu hata unusa hata senti 5 iliyotobolewa. Ai, mama yako na kile kibegi nakwambia, na anavyokimbia usiku usiku, mtu angemuona utasema mrina asali. Katuamsha nakwambia, baba usingizi hata sina. Tukamsindikize barabarani. Kwani alikuwa anaenda wapi? Mama yako kwa kuwahi, sijui hata anachokiwahi kitu gani. Amkute hata huyo mia mwenyewe asije akapokea simu. Kwani angeenda mchana ingekuwaje? Si angefika tu. Yaani mama ana haraka kuliko upesi. Sasa huko sijui. Namwombea Mungu apate mtu wa kumpokea, manake atalia stendi ule nakwambia. Hey.
Ndugu yangu, cha msingi ni yeye kufika na kupokelewa. Hayo mengine atakayokutana nayo huko, kinio tutakuja kubembeleza huko. Uzuri maji ya bure. Tutampatia maji anywe mpaka tumbo lilie pukuchu pukuchu. Hatutakuwa na kitu kingine cha kuweza kumsaidia. Manake tumemuonya, kakimbilia akasema mwenyewe anayataka. Sasa mwacha kaonane na mpenzi wa roho yake. Manake yeye akisikia mia masikio yote yananyanyuka. Sasa ulitegemea endelee kukaa hapa, asiondoke usiku, aondoke mchana? Aliogopa mwenzako, basi ningeweza kumwacha.
Oh. Ngoja nisubiri habari za mjini. Labda kweli ndugu yangu tunaweza kuhamia mjini, tukaaga kijijini. Maisha bye bye jamani, mimi nijione mjini. Kumbe dadangu mwenyewe kawachizi. Kumbe dadangu mwenyewe kachanganyikiwa tena, mama ajui. Mama mara mama anafika pale, shanga we nani tena? Hamkumbuki mama yake. Picha linaanza hapo.
Mjini tunaenda ndugu yangu, hatuendi. Tunaambiwa haya, Mage na mwenzako Mira, njoo mumfunge kamba dada yenu tumpakie kwenye basi turudishe kijijini.
Tukae hapa tusubirie chochote kitakachotokea, tuombe Mungu kale kasimu kasipoteze betri, maanake muda wote kinaweza kuangusha betri, na pia mtandao uweze kushika, maanake kasimu kale mjini kweli kanaweza kushika mtandao. Simu imepigwa raba bendi, utasema inaumwa. Yaani ile simu kama ni hospitali imelala, drip imewekewa na mgonjwa uko mahututi. Tuombe Mungu apatikane, maanake asipopatikana si wenyewe tutakuwa waenda wazimu hapa kijijini. Tutamwachia nani kaka Jumba? Mara tuondoke, mahindi yote yamelika, tutakula nini?